Sikizeni, hayo maswali mmeniuliza siwezi nikayajibu. Chenye mfanye, tafuteni Amos Kinyambizi na mganga wenu. Mlishadhuru Chisaka, nini kingine mnataka?
Hii ni swali gani?
Kumbuka wewe ndio ulidhuru Chisaka,
Nani? Nani?
alafu mkaweza kunitengeneza mimi, lakini mkakosa kujua ya kwamba mahali Chisaka yuko, chenye anafikiria ndio chenye mimi mwenyewe nafikiria. Mliniumba sikatai, na mimi sio kiumbe cha kawaida, ila vitu zote natumia ni za Chisaka. Mlikuwa mnataka kunituma wapi?
Umesema wewe ni nani?
Hiyo swali uliza Amos.
Na wewe ni nani kama wewe si Chisaka?
Nakwambia hiyo swali uliza Amos.
Wewe unaona tunatafuta nani?
Mlinituma nikatafute Ibrahim,
Na hujamleta kwa nini?
kwa sababu Chisaka chenye anafanya ndio chenye mimi nafanya.
Chenye Chisaka anafanya ndio chenye wewe unafanya. Hmm?
Siwezi sema ndio au la. Hata nikikwambia kitu huwezi ukaniamini. Mkubwa wenu ndio anaweza kujibu maswali hayo, ndio atawapa nyinyi majibu.
Mkubwa wetu kwa sasa hayuko.
Niliwapa warning, hiyo ilikuwa warning. Nataka upeleke hii ujumbe kwamba wakiendelea venye wanafanya, venye Chisaka huwa anafanya kuwakata vichwa, ndio venye pia mimi nitafanya.
Utakata wakina nani?
Siwezi nikakuambia ni akina nani, lakini mjihadhari na muachane na hiyo familia. Achaneni na Ibrahim,
Ibrahim ana nini?
achaneni na Chisaka, fanyeni shughuli zenu za halali.
Kwa hivi sasa ninajua ya kwamba Chisaka yu hai, nimepata habari Chisaka yu hai. Kumbe wakati nilimwacha kule hakufa. Nimejua kwamba yuko hai,
Ndiyo,
ambapo maisha yangu iko hatarini, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitadeal na nyinyi tu.
sikiza nikwambie, hii ni warning nawapa.
Ondokeni hili jambo kabla halijawa matatizo kwenu. Naongea kwa upole venye Chisaka anaongeanga kwa upole. Mimi kuongea hivi ni venye Chisaka anaongea, na si ati Chisaka yuko mbali. Hapana, Chisaka anawaona ukiwa na Ibrahim wako hapa hapa, anawaona.
Wapi na sisi hatuwaoni.
Mimi nawaona mahali wako.
Kwa hivyo wewe si binadamu, wewe si binadamu.
Ningewaambia ndio au la, lakini hamtaniamini na hamwezi mkaniamini. Sikizeni, wachaneni na familia yao.
Mimi kwa hiyo familia mimi hamna mwingine na nahitaji mimi, ila tu ile habari iliyonifikia ya kwamba Chisaka yu hai, hilo ndio jambo linanitatiza zaidi. Nitajaribu kadri ya uwezo wangu, natamani sana kumpata huyo Chisaka, ambapo umeniambia yuko hapa na simuoni.
Sasa chenye unaongea inapitia kwangu na inatokea kwake. Namaanisha chenye unasema anakusikiza, na chenye naongea hapa ye mwenyewe anajua chenye naongea, sababu nikiongea inatoka kwa kinywa chake.
Mbona asiwachane na biashara zangu na mimi niwachane na yeye?
Chisaka hajawakosea, hajafanya chochote mbaya.
Nafanya kitu mbaya? Mimi nafanya biashara zangu, ila mimi nahitaji hela, lazima nifanye hizo biashara ndio ndiposa nipate hela. Na yeye anaingilia biashara zangu na kuziweka kila mahali, kupeleka taarifa yangu kila pembe zote za hii dunia.
Yeye ako hapa, nikikuscan naona kuna kitu mbaya iko ndani yako.
Kitu gani?
Nikikwambia hautaniamini.
Mimi naomba uniambie.
Sikiza,
Bodyguard, hii mtu si mtu ya kawaida,
sikiza,
huyu si binadamu.
nikiwaangalia kuna vitu mumewekewa ndani,
Vitu kama gani?
kuna kitu mliekewa ya kuwa control akili zenu.
Hamna mtu yeyote ambaye anatukontrol akili zetu, ila tu mimi nahitaji hela, ndio maana mimi hufanya hizi biashara.
Mimi kuwaangalia tu hivi, kuna kitu iko ndani yenu
Kitu gani? Seme
na ndio inawa control muweze kufuata Chisaka Ibrahim, kwa sababu wanajua Chisaka na Ibrahim ndio kinga ya nyinyi kufanya vitu zenye mnafanya.
kwa njia gani?
Kitambo haukuwa mtu mbaya, lakini chenye kiko ndani yako ndio kina control akili yako. Kuwaangalia tu hivi, kuna kitu ina control akili zenu.
Sikiza taarifa hii, mimi sikujui, ila biashara mimi nilianza hii biashara kwa sababu ninahitaji hela, na yeye ndugu yako huyo huyo Chisaka akakujia akaanza kuingilia biashara zangu.
Sijui wewe ni ndugu yake ama ni nini imekuja kusimama hapa na sisi kila siku nakusikiza tu, lakini sielewi ni vipi.
Si nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe,
Lakini mimi biashara ndio ilifanya kukosa pesa.
nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe ndio mlinitengeneza kwa mikono yenu, na sasa hivi
Nywele yangu pia inahitaji kula na sina hela. Sisi tulikuunda kwa mikono yetu ili utusaidia. Tukukuunda kutuambia kwamba wewe ni uko pamoja na Chisaka tena vipi?
sijakataa,
Hilo ndio jambo linanitatiza mimi.
mliniumba, lakini mlifanya makosa kunikutanisha na Chisaka, kwa sababu
Kuna kitu kingine tulikutanisha na Chisaka ama ni damu peke yake ambayo tulichanganya? Si ni damu tu?
nilikutana na Chisaka ana kwa ana.
Si damu ya Chisaka ndio ilitumika kwako ndio tukakutengeneza wewe? Mbona vipi tena?
Hauwezi elewa. Sasa sikizeni, mkitaka niwasaidie niweze kutoa kitu iliyo ndani yenu, ama mlete fujo, na hii ni warning nawapea, wachaneni na huyo kijana
Kijana yupi?
Chisaka. Kijana amepigania maisha ya watu, alafu mimi mnanitengeneza niweze kumuua.
Sikiza taarifa yako.
Hamkujua
Chisaka, nikiweza kumpata Chisaka, niweze kusafirisha Chisaka, nimalize safari yangu, nifikishe Chisaka mahali ambapo anastahili. Hiyo ni pesa mingi sana, nitakuwa milionea katika nchi hii ya Kenya. Wewe vipi?
na siwezi taka
Na nitakufanyia tabiko zako vipi wewe? Mbona watugeuka tena?
na siwezi taka kitu kingine kitengenezwe kama hichi. Sitaki kabisa kuona kitu kingine kinatengenezwa kupitia damu ya mtu na mwili usiojulikana. Hiyo ni onyo nawapea.
So unataka mimi nifanye vipi? Ndio ili hali pia mimi nipate pesa.
Kaa mbali, nenda anzisha biashara yako, na kilicho ndani yenu,
Nipe hiyo hela ya biashara.
kilicho ndani yenu ndio kinawaharibu. Amos the project creator ndiye aliwaeka hizo vitu ndani yenu.
Amos hamna tatizo na Amos.
Amos ndiye amewaweka hizo vitu,
Amos wakati alituitisha damu ya Chisaka, sisi nilichukua damu ya Chisaka na nikapeleka, ambapo nimepata habari wakati nilichukua damu Chisaka tena yu hai tena. Vipi?
anakusikiza.
Chisaka kafufuka vipi?
Aliokolewa, sijui aliokolewa vipi, lakini nyinyi mliniunda kufanya mabaya.
Na ndiposa tuko na nataka hiyo mabaya ianze kufanyika tena, unakuja na habari zingine tofauti,
Haiwezi ikafanyika tena, haiwezi ikafanyika tena.
na hiyo ni biashara.
Sijui mmenielewa.
Sikiza, mimi naomba kuondoka kwa sababu mara mingi sikai mahali pamoja. Wanichosha masikio na hizo stori zako, kwa sababu nilikutengeneza kwa sababu ya biashara.
Kuondoka, kuondoka
Sasa biashara zianze kuharibika,
na ndio zitaharibika kabisa. Hii ni warning nawapea, mwende na mwende kabisa. Kaa mbali,
nitaanza kutafuta sasa, nitatafuta au watu kabisa. Kwa sababu ya nini? Mimi siwezi kosa biashara. Kwa nini biashara ianze kuharibika? Wewe vipi? Bodyguard, hii kitu haina nguvu bana, malizana na hii kitu. Wewe vipi bana? Wewe vipi?
hii ni warning. Kaa mbali, Unaniitia mtu wa kunipiga mimi?
Wewe nini wewe? Ni nini washika shingo tena? Hivi ndio tulipanga na wewe. Nikakutengeneza ufanye hivi.
Kaa mbali.
Ni nini watugeuka?
Kaa mbali.
Basi mwachilie huyo kijana ndio tukae mbali.
Nimewapea warning, hamsikii.
Muamshe tena basi. Wewe vipi?
Hiyo ni warning nimekupea.
Mimi nakuja kuma
Usijaribu kabisa.